Sehemu nyingine utakuwa unaangalia tu huko nako ni cha kitanda changu. Haini huwezi kufika huko. Ndio maana kuna watu kwenye kitanda kwa sababu ameweka kikubwa kuliko matumizi, amebadilisha, badala kuwa kitanda kimekuwa store. Hapo hapo kitandani kuna mabegi ya nguo, kuna mama nini ya nini, kuna mana, kwa sababu alikiweka kitanda kikubwa kuliko matumizi. Wengine wameweka mito 7. Unajiuliza wewe ni nyoka una vichwa vingapi? Unasema mchungaji, tuko tofauti kwa kipi? Mimi na usafiri. Kila mmoja nao. Ila inategemea parking. Kila mmoja na usafiri hapa. Ila wengine tunapaki nyumbani, wengine tunaomba watu watupakie alafu watuletee, tutatumia magari yetu. Amen. Hujanielewa. Kuna mtu amekuja na mguu hapa. Ni wale walio karibu. Tuliotoka mbali wote tumekuja na magari, iwe ya kukodi, iwe bodaboda, iwe ya kupanda daraja hiyo matatu tu haisi tu mjini, iwe tuna kila mmoja amekuja na gari, ila inategemea parking. Tumewaomba wakapaki, tumewapa na hela waendelee kutunza, tukitaka tunayatumia. Mwambie jirani yako na mimi ninayo. Sema tu mimi gari langu linakaa mfukoni, lakini kila mmoja nayo. Amen. Ukisema mchungaji tumetofautiana kwa kipi? Mimi nakula vizuri. Kwanza ukila ukizidisha utapata matatizo. Ndio maana umeona kuna watu hawataki kuishi maisha yetu ya kawaida, wamejiingiza kwenye mateso. Ukienda hospitalini ukakutana na dokta, baba yangu, dokta nani? Atakuambia, anakutana na makundi mawili. Kuna wale wanaofuata utaratibu na wanakutana na makundi mawili. Kuna wale wanaofuata utaratibu na wanaokosea. Ukikosea atakwambia kwa level yako. Anajua huyu ni tajiri, anakula kuliko wenzake. Anamwambia kwa level yako, ili uwe mzima, punguza kula nyama, punguza mafuta, punguza sukari, usinywe sana soda, usinywe juisi, usinywe hiki, punguza, punguza. Anatoka mula menuna, maana anavyo vingi wameambia ukaviache. Urudi kwenye mboga chukuchuku za kuchemusha, urudi kwenye viazi vya kuchemusha, urudi. We ulitaka kula nyama kila siku, we nani? Nani wewe alafu tuona tuache maboga ya majani? We nani? Yaani we unywe soda na majuisi kila siku, sisi tunateseka na maji. We nani? Dokta ameshakwambia sasa acha juisi, acha soda, acha, urudi kwenye maji yetu. Dokta akikutana na yule ambaye anajibanabana hataki kula, anamwambia wewe jitahidi kula nyama, jitahidi kula mayai, jitahidi kula nini, jitahidi. Kwa hiyo tajiri anaambiwa jitahidi kupunguza, masikini anaambiwa jitahidi kuongeza, ili wote tukutane levo, wote tuwe levo. Mwangalie jirani yako, mwambie wamesema jitahidi kupunguza au kuongeza. Ndio maana kama unapenda kusafiri na magari peke yake, dokta atakwambia fanya mazoezi, fanya mazoezi, tembea, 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 ili tukutane na wewe barabarani. We nani kila siku nakaa kwenye magari? Nani? Tembea tukutane barabarani tusalimiane. Muulize jirani yako, mpaka hapo umenizidi nini? Kwa sababu hatukiwa na nguo nyingi, uwe na masuti mengi, lakini utaratibu utavaa suti moja tu. Huwezi kusema mimi tajiri naweka suti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tutakupeleka kwa dokta akakuangalie kama kichwa chako kiko sawa. Unapaswa kuvaa trouser moja, suruali moja na koti moja na shati moja. Sasa tofauti na yule mwenye suruali moja na wewe, tofauti yenu ni nini? Huwezi kusema mimi tajiri kwa kuwa niko na viatu vingi navaa vitatu leo. Haiwezekani. Ni kimoja, mguu wa kushoto na hivyo vingine utakuwa unaviangalia kwenye kabati, hivi navyo ni vyangu. Lakini barabarani tukuone na viwili.
Ili tuwe level. Tuendelee. Amen. Muulize jirani yako, utakuwepo kesho jioni? Anasemaje? Ana allergy au wangapi watakuwepo kesho jioni? Na umenyosha na Mungu amekuona. Sasa shauri yako usifike hapa. Tutamwambia Mungu akushughulikie utakakokuwa. Kwani Mungu akishughulikia watoto wake sisi na tuhusu nini? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati baba nafungua, nimeshangaa kitu kimoja. Utafikiri tuliandaa pamoja mahubiri. Mpaka nikasema ningefungua notes, ningesema mzee ameziona. Lakini sikufungua notes, na baba amekuja tu hapa akahubiri, halafu vitu alivyokuwa nahubiri ndio somo nimeliandaa. Kwa hiyo nikabaki hapo, Mungu naomba siendelee, asija kamaliza material yote. Halafu wakasema, hey, amekopi kila kitu kwa baba. Na ninashukuru yeye sasa amekaa kwenye jambo moja kwa ameniachia mawili. Kwa sababu leo nataka nifundishe kwa dakika chache hizi. Nieleze kwa sababu wiki yote hii tutakuwa tukieleza kazi za Roho Mtakatifu ndani ya familia. Kazi za Roho Mtakatifu ndani ya nini? Ya familia. Si mnajua mimi ni mtu wa familia. Hatukiingia huko mtandaoni kuna watu wanasema anafundisha masemina ya ndoa. Sio kweli. Mimi nafundisha mambo ya familia. Semina za ndoa zinajitegemea. Nitakuwa na semina mbalimbali. Hata hapa tutakuwa na semina ya ndoa siku ya Jumapili nafikiri mwishoni. Ibada ile ya jioni. Lakini kuna semina ambazo nakuwa nazo za vijana. Kwa mfano ibada itakayofuata nafikiri nakutana na vijana. Nataka tuzungumze mambo matatu muhimu kwa kijana. Lakini tutakuwa na semina wakati mwingine za wanaume, sijui kama tutapata nafasi. Kwa sababu kama kuna vichwa vinahitaji mafundisho, ni hili kundi linaitwa wanaume. Hili kundi ndio kundi pasua kichwa. Katika watu ambao wanalihitaji neno sana, ni kundi linaitwa nani? Wanaume. Hili ndio kundi, naogopa kusema hatari kwa sababu na mimi niko humo ndani, lakini hili ndio kundi hatari linaloitwa wanaume. Hebu angalia sura kama umekaa karibu na mwanaume, hata sura tu yenyewe inakuonyesha kwamba ni kundi hatari. Angalia sura ya mwanaume wakati wote imekaa mkao wa matatizo. Yaani ukimwangalia mwanaume sura yake tu ni kama unaona matatizo. Wanaume, wanaume hawa ndio viumbe nilikuwa nawaambia kina mama, ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba na bado huja give up, wewe jiite champion, weka sherehe, utafute na keki ujirishe mwenyewe. Uiambie nafsi yangu umeishi na kiumbe ambacho wengine wamekishindwa. Mimi nimekaa nacho mwaka mzima nimemaliza. Jirishe keki. Nikiongea hivi wanabadilika sura, ila hawana cha kunifanya. Kwa sababu na mimi ni mwanaume mwenzao. Ndio maana wanaume hata akifika nyumbani anaanza na matatizo kwanza. Wewe za kazi. Pole na anatafuta matatizo. Mwisho utasikia nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani hapa? Sasa sahani iko ndani, kuna matatizo gani? Kwani umeiona kwa jirani? Siko kwao. Lakini atapambana na hiyo sahani. Naye ameweka sahani hapa. Naye ameweka sahani hapa. Akiona amekosa matatizo anatafuta. Mmefungulia volume iko juu, volume ya TV iko juu, mmegeuza studio. Hivi ni matatizo tu, anaangalia watoto wameoga. Wameoga. Hawa watoto mbona miguu hawajaoga hawa? Hawajaoga hawa. Si watoto wako wapeleke bafuni, kwani kuna shida gani? We si umewahi chukua sabuni wapeleke bafuni wakaoge? Si hawa watoto wako?
Lakini anatafuta matatizo tu, yani afoke foke, apige kelele. Hao ndio wanaume. Tunapaswa tuwe na semina nao. Wanaume, mtatamani tuwe na semina, tunyoshane. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Jaribu kusummarize kwa sababu mmekubali wote mtakuwepo kwenye semina, basi sitachukua muda mrefu kwa sababu mmekiri kwamba mtakuwepo. Matendo ya Mitume mlango ule wa pili. Nataka nihubiri katikati ya wiki tutakuwa tunahubiri kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya familia. Lakini leo nihubiri kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tuanzie hapo kanisani, alafu kesho tuende kwenye familia. Kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ya kwanza ameielezea baba yangu. Matendo ya Mitume 2, kwa sababu mlango mzima unazungumza habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu kule mwishoni ndo anaeleza kazi ambazo Roho Mtakatifu alianza kuzifanya ndani ya hilo kanisa la kwanza. Matendo ya Mitume 2. Kwa Kifaransa Matendo ya Mitume mnahitaje? Okay. Haya, ndio hiyo hiyo. Mlango ule wa pili. Mlango wa pili tunaelewa? Chapter 2. Okay. Mstari ule kuanzia 43 mpaka 47. Soma kwa Kifaransa. Hapo shughuli ipo. Matendo ya Mitume mlango wa pili, si ndio? Sasa kasheshe ipo hapo kwenye hiyo mistari. 43 hadi 47. Mpaka nitoke hapa nimejifunza. Nilikuwa naongea na pastor kwamba Kiswahili cha Kongo kiko kinyume nyume. Si unajua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugulia Kenya, kikaja kulazwa Rwanda na Burundi, kikaja kuzikwa Kongo. Kwa ndio maana hapa mko na Kiswahili kwa kinyume nyume. Ukisikia pastor alikuwa ananiambia akisema hii nimeuza, anamaanisha amenunua. Wakati kuuza ni yule muuzaji, afu wewe ni mnunuaji. Lakini hapa kuko kinyume. Akisema mbele ujue ni nyuma. Lakini sina shida maana kilizikwa Kongo. Mstari ile ambayo tumeitaja 43 mpaka 47. Yeah. I like that. Mstari ule wa 43 anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na mitume. Kumbuka baada ya ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. 48 anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, hao waliojazwa Roho Mtakatifu, na kuwa na vitu vyote shirika, hao waliojazwa Roho Mtakatifu, wakiuza mali zao na vitu vyao na kuwagawia vitu vyao na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na nini? Na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja, maana wako na Roho Bwana, kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, sio ndani ya baa, ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa nini? Kwa furaha na kwa moyo mweupe. 47 ambayo ndio baba ameihubiri, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Kila siku. Na leo nataka tuanze hapo. Nimesema nataka nieleze kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa.
Ili ujue hilo kanisa Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja nao, utalipima hilo kanisa kwa mambo mangapi? Matatu. Kama mojawapo katika mambo matatu halipatikani, hilo kanisa ni kanisa ambalo ni kama tunasema mlemavu. Ni kanisa ambalo lina mapungufu. Ni kanisa ambalo halijakamilika. Kwa hiyo lazima ili kanisa tuseme lina nguvu, linasogea mbele, lazima tulipime kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo utaliona hilo kanisa kama linakuwa, maandiko yanatuambia Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa, kwa sababu kila mtu ambaye ameokoka, kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na Roho Mtakatifu amejaa ndani yake, jambo la kwanza ambalo utaiona kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu ni pale anapokwenda kuwahubiria na kuwashuhudia wengine habari ya matendo makuu ambayo Yesu amemtendea. Kwa lugha nyingine, kila aliyeokoka kweli kweli. Maana siku hizi tuna wasanii wengi, mnaelewa neno wasanii? Tuna mapretender, watu wanao pretend kuokoka, wanaigiza kuokoka, wanaigiza kumjua Yesu, wanaigiza kwamba wao ni wana wa Mungu, lakini siku zote muigizaji anachoka. Na ili umjue mtu aliye serious kwamba Yesu yuko ndani yake na maisha yake yamebadilika, ili umjue, kitu cha kwanza huyo mtu lazima awe na ushuhuda. Ndio maana wanasema kila aliye na mwana ana ushuhuda. Huyo mtu lazima awe na ushuhuda wa kuwashuhudia wale ambao hawamjui Kristo. Baba amesema hapa. Lakini huwezi kuwashuhudia wengine kama Kristo hajakubadilisha. Huwezi. Lazima Kristo atende mambo makuu. Wale waliosoma Biblia mnakumbuka habari za Mgerasi. Yesu alipomponya mapepo yakatoka. Yule bwana akamwambia, mheshimiwa, naomba tuongozane. Unajua kwa nini aliomba waongozane? Unajua kabla hajaponywa, Biblia inasema yale mapepo yakasema kutoka tuko tayari, lakini kutoka mikono mitupu hiyo ndio hatuwezi. Yakamwambia Yesu, kutuambia tutoke sawa, lakini tunatokaje kwa hasara? Yesu akasema, kwa hiyo mnatakaje?
Unajua kwa nini aliomba waongozane?
Wakaangalia wakakuta kuna kundi la nguruwe liko karibu hapo.
Unajua kabla hajaponywa.
Wakasema zile nguruwe zile ziwe halali yetu, tutoke humu tuizingie zile nguruwe tulete hasara. Yesu akasema haina shida, wale nguruwe thamani yao haifanani na huyu. Kama mtaenda kwa hao nguruwe huyu mkamwachia, mimi sina shida. Nafikiri Yesu pia alifanya haraka kwa sababu angewaza kiuchumi, nafikiri angefikiria tofauti kidogo. Kwa sababu kiuchumi haikukaa sawa. Aliwaza haraka kupona huyu, lakini hakujua wale nguruwe ni wa watu wamewekeza. Wanapaswa kusomesha watoto, wajenge majengo, wafanye nini kwa wale nguruwe. Alafu Yesu anaruhusu tu hasara kirahisi tu. Ndio maana kusoma kule mwishoni wale watu wakasema, pamoja na muujiza uliofanya, ila uondoke mipakani mwetu, kwa sababu nguruwe bado zipo na vichaa wapo. Utaendelea kuponya nguruwe, ponya nguruwe, mwisho tutakuta jiji halina nguruwe, ondoka mipakani mwetu. Sasa huyu anamwambia Yesu, unasemaje? Sasa umepona nenda. Akasema naendaje? Mapepo yangu yamesababisha hasara. Hawa wana kijiji watanionaje? Mimi naomba tufuatane na wewe. Akasema nenda kijijini kwenu ukaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule bwana kaenda, Biblia inasema akahubiri kwenye miji na vijiji mambo makuu ambayo Yesu amemtendea. Ndio maana leo hii wakati mwingine tunaingiwa na mashaka kwamba hivi ni kweli serious hawa watu tulionao kanisani wamekutana na Kristo kweli, Au kuna watu wamejikuta tu wapo kanisani? Kwa sababu kama Kristo ameyabadilisha maisha yako, unakosaje ushuhuda wa kuwashuhudia watu? Kuna watu mmesali hapa miaka na miaka, lakini hujawahi kuleta hata mtu mmoja kanisani. Alafu unasema nimeokoka, nimejazwa Roho. Roho yupi? Roho yupi uliye naye? Kwa sababu Roho wa Kristo anaweka wito ndani, anaweka uchungu wa kuwashuhudia watu wengine. Sasa wewe, kuna watu unafanya nao kazi hawajaokoka, una amani nao. Kuna watu unafanya biashara hawajaokoka, una amani nao. Kuna watu mmerenti wote house, mmepanga house pamoja, hawajaokoka, una amani nao. Unakuja kanisani utafikiri umeandikiwa dawa hospitali kwamba na alikaje na wasio wagonjwa. Alafu tukisema waliookoka wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Huna hata aibu. Unajua kuna wengine ukweli hawajawahi kuokoka, ila ni mashabiki wa Ukristo, ni mashabiki wa kanisa la Sayuni, lakini wokovu ndani yao, kama tungekuwa na kamera tupime. Hey, ndio maana siku moja niliwaza ujinga. Niliwaza ujinga, samahani baba, ulikuwa ujinga tu. Si unajua kila mtu anawazaga ujinga. Hata wewe unawazaga ujinga, sema usemi. Unajiwazia moyoni, yanaishia humo. Ndio maana wanakuona mstaarabu. Mimi niliwaza ujinga kwa sauti, ndio maana waliniona wa hovyo. Niliwaza ujinga siku moja nikasema, hivi kama tungekuwa na namba ya shetani. Si unaona ujinga huo? Ila bahati mbaya kila ujinga unakuwa na wafuasi. Kwa na mimi ujinga wangu uende utapata wafuasi hapa. Nikasema hivi kama tungekuwa na namba ya shetani, si kuna wakati tungekuwa tunampigia anakuja kutusaidia huduma hapa kanisani. Si unaona ujinga huo? Kuna watu wanasema, uongee na shetani. Sasa kwani Mungu aliongea na nani? Hakumuuliza shetani umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka kuona huko. Umemkuta mtumishi wangu Ayubu. Sasa wakapiga story. Na ni vile Biblia imeandikwa kwa summary. Huenda story ilikuwa kubwa sana, lakini ikaishia tu kunukuu, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Mungu alikuwa anapiga story na shetani. Na sisi tungekuwa tunapiga story, shetani uko wapi? Niko mahali fulani. Jumapili una nafasi? Tutakuwa na meza ya Bwana. Sawa. Uje utusaidie. Sawa. Utakuwa unapita na mchungaji kulisha mikate na divai. Haya, utasimama kwenye mbele ya meza pale watu wanapopita sijajua staili mnayotumia hapa kulisha meza. Mnaweka hapo. Alafu mtu anajipitia. Lakini wachungaji mnasimama hapo. Tumwambie wachungaji watasimama hapo, meza tutaandaa. Utusaidie wanaostahili na wasiostahili. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuchagua wa kwako, wasitumalizie divai. Kwa makofi hayo nimepata wafuasi tayari. Hebu muulize jirani yako, wewe angekuruhusu au shetani angesema hey, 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 pita, acha divai ya wenyewe, acha divai ya wenyewe. Na baba mchungaji, kuna watu sio tu kwamba shetani angekataa, lakini kuna watu shetani angeshangaa kwamba na wewe umo kanisani, na wewe unasali hapa,